Mungu ana nguvu, sababu wewe tayari umejiamini kama wewe unaweza. So kitu cha kwanza ni kudhamini ya kwamba Mungu anaweza. Haleluya. Lazima ujione kwamba huwezi bila msaada wa Mungu. Haleluya. Ili upokee neema, lazima kwamba uone huwezi bila msaada wa Mungu. Wafilipi 4:13 inasema, nayaweza mambo yote katika yeye Yesu anitiaye. Tumalizie sote. Nayaweza mambo yote katika yeye Yesu anitiaye. Hakuna jambo utashindwa kulifanya kama Mungu atakutia nguvu. Bwana asifiwe. Hebu ambia jirani yako hakuna jambo. Hiyo ni point 3. Hakuna jambo hautaweza kulifanya kama Yesu atakutia nguvu. Amen. So unafaa ujitie moyo ya kwamba unaweza mambo yote kupitia Yesu akupae nguvu. Amen. Point number 3, tusisubiri tuwe na ziada ndipo tumtolee Mungu. Bwana asifiwe. Ili tupokee neema. Tunataka neema kuu. Haleluya. Haleluya. Ili tupokee neema kuu, tusisubiri tuwe na ziada ndipo tumtolee Mungu. Yaani hicho kidogo chenye Mungu amekubariki nacho. Wangapi wanamtolea Mungu sadaka? Wangapi wanamtolea Mungu fungu la kumi? Bwana asifiwe. Usisubiri ati nikipata pesa nyingi ndio nitakuja kumtolea. Bwana asifiwe. Hiyo neema unaipata kwa hicho ulicho nacho. Bwana asifiwe. Inaweza kuwa ni kidogo. Haleluya. Angalia yule mwanamke mwenye alitoa peni katika hekalu, ndiye alionekana kuwa ametoa bora kushinda wote. Bwana asifiwe. So Mungu anaangalia moyo, hata aangalii wingi wa vitu. Bwana asifiwe. So usisubiri uwe na ziada ndipo umtolee Mungu. Kutolea Mungu ni security kwa maisha yako. Kumtolea Mungu kuna kemea mharibifu asikupate, kuna kemea mharibifu asipate maisha yako, asipate kazi yako, asipate jamii yako, watoto wako watalindwa, familia yenu italindwa. Haleluya. Kizazi chako kitalindwa, biashara yako italindwa kwa kumtolea Mungu fungu la kumi na zaka. Bwana asifiwe. So kutoa kuna suluhisho. Bwana asifiwe. Kuna neema hautawahi kuipata kama wewe utakuwa mkono gamu. Bwana asifiwe. So kutoa ni mojawapo ya njia ambayo Mungu hutumia ili kuwapa watu neema. Amen. Neema ya kusonga mbele, neema ya kuenda bila kushindwa, neema ya kupaa kama tai. Haleluya. Neema ya kutembea bila kuchoka, neema ya kutokata tamaa. Acha nisiendelee sana maanake muda ni mfupi. Wakorintho wa pili 8:1-4. Wakorintho wa pili 8:1-4 inasema, tena ndugu zetu tuarifu habari.